Na mbali na hayo ni kwamba gavana samahani mpenzi mtazamaji, na mbali na hayo ni kwamba gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir amejipata katika njia panda akijaribu kueleza ni kwa nini wapangaji wa nyumba zilizobomolewa katika eneo la Buxton Estate hawatanufaika na mradi mpya shilingi bilioni 6 wa ujenzi wa nyumba za kisasa na za bei nafuu. Haya yanajiri kufuatia ombi la waliokuwa wapangaji wa kamati ya seneti ya miundo msingi, uchukuzi na nyumba wakitaka ushirikishwaji, kwani hawawezi kumudu gharama ya nyumba hizo mpya za kisasa. Grace Ahati na maelezo zaidi.
Have a cry, and they came to the Senate.
Kufuatia hatua ya serikali ya kaunti ya Mombasa chini ya aliyekuwa gavana Hassan Joho ya kubomoa nyumba ya wakazi wa eneo la Buxton mwaka wa 2021 ili kutengeneza nyumba za kisasa na za bei nafuu, Gavana Abdulswamad Nassir sasa ana maswali ya kujibu.
Administration that we are currently running.
Hii ni baada ya wapangaji hao kutoa ombi kwa seneti wakilalamika kuwa hawatanufaika na mradi huo mpya wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, mradi ambao umegharimu serikali hiyo takriban shilingi bilioni 6. Wakizungumza baada ya kufanya mkutano wao huko Mombasa, kamati ya seneti ya miundo msingi, uchukuzi na nyumba inayoongozwa na seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa imempa gavana Nassir na walalamishi siku 21 kushauriana na kuandaa njia ya kusonga mbele.
The people of Buxton believe that you can solve this issue. And that's why through the committee of the County Assembly, through this committee at the Senate, they have tried to reach your office so that we can get them what is theirs.
Kamati hiyo vile vile imemtaka Nassir kukabiliana na wakazi ambao walimweka madarakani na sio wajumbe wa seneti pekee.
You must talk to the petitioners, and you cannot have the time to appear before the Senate and not have the time to appear before the petitioners, most of whom are your voters. Chairman, I just want to urge that we direct the governor to do what the petitioners are asking for.
Huku akijitetea, Nassir amesema kuwa aliwaunga mkono wapangaji wa Buxton ikiwa ni pamoja na kulipia gharama za huduma za kisheria alipokuwa mbunge wa Mvita, lakini walishindwa kesi hiyo mahakamani. Amedokeza kuwa wapangaji hao walipewa fursa ya kupangisha nyumba waipendayo katika eneo hilo na waliongezewa shilingi 60,000 kwa amana endapo wataamua kununua uniti za nyumba hizo. Nassir amesema anatazamia kufanya mkutano nao ili kupata suluhu katika swala hilo.
The agreement that was done was an agreement of if you sign that you want to buy, then that 60,000 was an incentive. I need to sit down. Actually, since being elected as governor, I've sat down with them 3 times. Do I need a senator to be able to tell me to sit down with them again? I will definitely appreciate and still do it.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.